Zipo ahadi nyingi ambazo zimewahi kutolewa kwenye soka, lakini pia nyingine zimeshawahi kutolewa kwenye klabu ya soka ya Young Africans juu ya wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa ama wamekuwa wakikitumikia kikosi hicho mara baada ya wachezaji hao kuweza kutua kikosini. Ngoja nikukumbushe hii kidogo tu tujikumbushe, halafu nitarejea hapa nikwambie sasa ahadi tofauti tofauti ambazo zimetolewa ama zinaendelea kutoka kwenye wachezaji ambao wanaendelea kujiunga na kikosi cha Young Africans akiwemo Tariki Seif. Unaikumbuka hii?
Nakwambia hivi, Molinga kama kuingiza goli 15 20 mwaka huyu, ukiwa nikate mkono, nakupa dola 1000.
Kuwa mwalimu.
Bila shaka. Si muko wa mna muko wa sasa mimi nasema yanashikia. Ha, muko washahidi kama Molinga ingize goli 15 au 20, mimi nakwambia.
Na nafikiri tumekumbushana hapo na utakuwa unaikumbuka. Hiyo ni kuhusiana na David Molinga Falcao. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi na ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu mengi ambayo yanachukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Huko sehemu sahihi kabisa, gridi ya taifa ya information ama taarifa za kimichezo za hapa nyumbani, kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. David Molinga Falcao wakati ametua kikosini Young Africans, kulikuwepo na aina tofauti tofauti za kuweza kumnadi ama tofauti ya watu ambao walikuwa pia wakizungumza kuhusiana na David Molinga Falcao baada ya kusaini mkataba mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Young Africans Tariki Seif Kiakala, na yeye amepewa sifa lukuki ama sifa nyingi sana ambazo ameweza kumwagiwa mchezaji huyo, na akitajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kutibu tatizo la ushambuliaji ama tatizo la kufumania nyavu kwenye kikosi cha Young Africans, huku yeye mwenyewe akitoa ahadi nzito kuelekea ama baada ya yeye kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ama mara baada ya yeye kuweza kusaini mkataba huo na mabingwa hao wa kihistoria. David Molinga Falcao wakati amekuja hapa nyumbani nchini Tanzania, zilivumishwa taarifa nyingi sana ama zilizungumzwa sifa nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhusu David Molinga Falcao, lakini pia alikuwa anatajwa mabao yake ambayo alikuwa ameyapachika kwenye klabu ambayo alikuwa anaitumikia kabla ya kutua mitaa Twiga na Jangwani, na wengi wakawa wanasema kwamba atakuja kuwa mkombozi, lakini pia atafunga mabao mengi zaidi. Kocha wa wakati huo ambaye alikuwa anaifundisha timu ya Young Africans na mzungumzia Mwinyi Zahera, aliwahi kuthubutu na kutoa ahadi ya kwamba mshambuliaji huyo asipopachika mabao 15 hadi 20 basi yeye aweze kukatwa mkono, lakini pia alitoa ahadi ya kitita cha dola 1000 za Kimarekani ambazo hizo ukizipeleka kwenye pesa ya Kitanzania ni takriban milioni 2 za Kitanzania. Hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo ilitolewa na Mwinyi Zahera. Bahati sio nzuri kwa sasa hivi hayuko tena kikosini Young Africans, kwa maana ya kwamba si sehemu ya Young Africans, lakini kizuri ni kwamba David Molinga Falcao tayari bado ameendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa tutazame hili na ahadi hizi ambazo zimekuwa zikitolewa ama watu wamekuwa wakiambiwa, hasa mashabiki ambao wamekuwa wakijengewa imani kubwa sana pale wachezaji ambapo wanakuwa wamesajiliwa kikosini ama mara ya kwanza mchezaji anapokuwa ameingia kwenye timu hiyo.
Tukitazama kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mpaka hivi sasa kwenye baadhi ya michezo ambayo vilabu hivi vimeshakwisha kuicheza ama michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza, Young Africans mpaka sasa imeshacheza michezo 8 na David Molinga ndiye ambaye kinara upachikaji wa mabao kwenye kikosi cha Young Africans mpaka hivi sasa ana mabao yasiyopungua 4 ambayo ameshakwisha kuyafunga kama kumbukumbu zangu ziko vizuri ama data zangu ziko vizuri. Lakini kwenye ufungaji ama kwenye mbio za ufungaji, Meddie Kagere kutokea kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club bado anaonekana kwamba hana mpinzani na ameendelea kubaki pale juu, kwa maana ndiye mchezaji ambaye amepachika mabao mengi mpaka hivi sasa kwenye michezo kadhaa ambayo Simba wameshakwisha kuicheza, michezo isiyopungua 10 ambayo wamecheza mpaka hivi sasa. David Molinga Falcao bado ameendelea kuonyesha ule uchangamfu wake ama naweza kusema kwamba ushindani kati ya yeye pamoja na wachezaji wengine ambao wameendelea kuweza kufumania nyavu kwa kasi kwenye vilabu mbalimbali ama kwenye timu tofauti tofauti ambazo zinashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa Tariki amekuja wakati huo, lakini pia inawezekana ukawa ni wakati sahihi sana kwa upande wake, lakini usahihi wake ni kwamba ni kwa sababu Young Africans wanamhitaji pengine zaidi Tariki Seifu zaidi kuliko yeye anavyohitaji Young Africans kwa wakati huu, kwa sababu wameondoka baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kikosini Young Africans na wameshindwa ama walishindwa kuweza kuipa matokeo timu hiyo na kushindwa kupachika mabao na safu ya ushambuliaji ikionekana kuwa ni butu zaidi. Kwa hiyo wakati ni sahihi pengine kwa Tariki Seif, lakini pia wakati huu ambako Young Africans inaelekea kwenye michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya kombe la FA, lakini pia ikiwemo michezo ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara pamoja na ule mchezo wa watani wa jadi, mchezo mkubwa ama Kariakoo Derby kama ambavyo tunaifahamu. Ndio wakati ambao Tariki huyu hapa ameingia kikosini na amesaini kandarasi ya miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Je, ushindani ambao upo kwenye ligi na namna ambavyo ameweza kuelezewa aina ya uchezaji wake, lakini pia sifa zake nyingi ambazo zinatajwa kuhusiana na Tariki Seif mwenyewe huyu hapa. Ni kidogo kwa baadhi ya vile ambavyo ameweza kuvizungumza, lakini pia akitoa ahadi ya kuweza kupachika hata mabao 100 kikosini Young Africans.
Mimi nimezaliwa hospitali ya Temeke, mtu wa Kibiti. Timu yangu ya kwanza kucheza nimecheza Transcamp. Nilipotoka Transcamp kipindi nasoma, nimecheza Transcamp kipindi nasoma. Nilipomaliza tu form 4 nikaenda stendi dirisha dogo. Nilipotoka stendi dirisha dogo nikaenda biashara tena nalo dirisha dogo. Kutoka hapo nikaenda Misri. Sasa hivi nimerudi tena Tanzania, nipo Yanga nao dirisha dogo. Ni amna hata magoli 100, mimi nafunga. Mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri. Nimekuja kupambania nafasi ya kucheza na kupambania timu vile vile. Nimetamani kufika hapa kwa sababu kuna watu wengi wapo chini.
Sawa, huyo ni Tariki Seif Kiakala ambaye rasmi ni mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africans na amemwaga wino mapema jana kuweza kutumikia timu hiyo kwa miaka 2 ambayo itamweka klabuni Young Africans. Lakini pia atafuatilia kama anaweza kufahamu kwamba ni pesa ngapi ambayo atakuwa analipwa kwa maana ya mshahara ambao atakuwa anaupokea, sababu Sadney Urikhob ambaye aliondoka Young Africans ndiye mchezaji ambaye Hassani Bumbuli alimtaja kwamba ndo mchezaji ambaye alikuwa analipa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yeyote pale Young Africans, lakini akamtaja kwamba ule mshahara ambao alikuwa anamlipa vipi aliweza kudeliver na kile ambacho alikuwa analipwa au vipi. Kwa hiyo Sadney alikuwa anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi klabuni Young Africans. Sasa kwa Tariq Seif pia tafahamu taratibu taratibu mambo ya ndani haya. Kwa hiyo ni taratibu, lakini yatafahamika kama itakuja kutolewa. Sasa kusainiwa kwa Tariq Seif Kiakala kutoka klabu ya Deknes Football ya nchini Misri, pale ambako alikuwa anaichezea klabu hiyo inayoshiriki ligi daraja la pili nchini pale, na hatimaye amefanikiwa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Kama ambavyo mwenyewe umeweza kumsikia, ilikuwa ni moja kati ya ndoto yake kuweza kuichezea timu hiyo ambayo ina historia yake kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ameshawahi kuzitumikia klabu kadhaa ikiwemo Stand United kama ambavyo amesema mwenyewe, Biashara United, lakini pia kabla ya kutimkia kwenda nchini Misri alijiunga na timu hiyo ambayo inashiriki kwenye ligi ya daraja la pili. Kiwango kizuri ambacho amekionyesha huko nchini Misri ndicho kimewashawishi mabosi wa Young Africans kuweza kuifuatilia saini yake na kuweza kumnasa mchezaji huyo ambaye katika maandalizi ya msimu mpya Tariki amefanikiwa kucheza michezo 7 kule nchini Misri akipachika mabao 5 na kutoa pasi 3 za magoli. Kwa hiyo kwenye michezo 7 ambayo amecheza, maana kwamba alikuwa na wastani mzuri wa kuweza kupachika mabao, amefunga mabao 5. Maana yake ni michezo miwili ambayo kwa wastani tukiangalia ndiyo ambayo pengine hajafunga, lakini kwenye michezo mitano ambayo amecheza kati ya 7 ameweza kupachika mabao huku akiwa na mchango kwenye baadhi ya magoli ambayo yalifungwa na wenzake, kwa maana ya kuasisti pasi za mabao ambazo ni 3. Kwa hiyo hii takwimu ndogo tu hizi ambazo zinamuonyesha Tariq Seif kwa namna ambavyo alikuwa wakati yuko pale Deknes ya nchini Misri. Vipi zinatosha kwa sisi kuweza kujiridhisha juu ya kiwango chake, lakini pia kama tayari ulishawahi kumfuatilia hapo mwanzo wakati akizichezea baadhi ya timu ambazo zimetajwa hapo nyuma, na vipi kuhusiana na ahadi yake ambayo ameweza kuitoa ya kuja kuwa suluhisho la kupachika mabao klabuni Young Africans. Frankie Makere anasema kwamba basketball pengine. Haya si maoni yangu, lakini pia ni kuachia wewe nafasi ya kuweza kuniandikia maoni yako, nitapitia kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi yanayoendelea. Voice Kitaa Live Digital, nikutakie weekend njema, tukutane tena siku ya Jumatatu tulivu kabisa.